Morning. Welcome to today's episode of Tales of Wanjiku. My name is Lynn Ngugi, and today I'm coming to you straight from Kafuku. I think Kafuku is somewhere next to Limuru town, and I'll be bringing you the story of Wangari, a young mother who, just like many other Kenyans, went to Saudi Arabia in search of greener pastures, lakini akakimbia, and the term is Kemboi. She became a Kemboi after her boss mistreated her, only to be arrested and detained in Saudi's biggest deportation center. So she will be telling us about her experiences akiwa uko ndani na mtoto wake. But for me, the saddest part is knowing even the people she sent money to back home, who are family, they used her money and she has nothing right now. And also the fact that her mom followed her uko Saudi Arabia again for greener pastures, and the mother has also been detained and is awaiting deportation. So guys, please stay tuned. Let me know what you can learn from today's story. What's your take home, and how best can we be able to elevate our guest today? Welcome. This is Tales of Wanjiku.
Naitwa Jane Rose Wangari and I'm a mama KJ na this boy is J.
Yeah.
Na Yes, huyu ndio J.
Ndio J. Eh.
Na nimezaliwa Karura. And my mom is a single mom and we are two in the family. Yeah, so after some time after nimekuwa I went to Saudi Arabia, yani to look for greener pastures because life was a bit hard in Kenya. Yeah.
Okay, na najua sahi as we speak, your mom is detained uko Saudi Arabia, na it's the same place you are also detained.
Yes. Yes. Yes, it is.
But as I said earlier, najua Wakenya watokangi tu Kenya wanaenda Saudi Arabia for nothing.
Yes.
So maybe unaweza to take through life yako, uligrow kwa life inakaa aje, ukajipata uko Saudi Arabia, ukatoroka, ukapatikana mpaka ukashikwa, ukawekwa kwa detention, na ulipata aje kuzalia mtoto Saudi Arabia?
Okay, mashida tu za Kenya kwa sababu one, hakuna mtu anaendanga Saudi Arabia kwa sababu ya kutaka lini. Kila mtu akitoka Kenya ende Saudi Arabia si kutaka, it is because of the struggles zenye ziko Kenya na kukosa makazi, you see. So nimelelewa tu in a family. My mom is a single mom and we are two in the family. So nimelelewa tu family tu mashida shida, si una understand mashida za single moms and Yes, my dad.
Na dad?
Oh, no, my mom is single. And like she was alikuwa No, she wasn't married, hakuolewa.
So waliachana na dad ama? Oh, okay.
Yeah.
Okay.
So nikakuwa nikasoma Wangunyu Primary School and then after nikaenda high school and then after high school that's when I nikakuja nika hustle kidogo, nilikuwa nafanya ngara kwa hoteli, but it wasn't, you know, my mom wasn't working by that time. So life ilikuwa tu ngumu, unaona.
So masomo uliachia high school?
Yes, masomo okay, after I finished class 8 I stayed for one year bila kwenda high school kwa sababu ya pesa.
Okay.
So after one year penye pesa zilipatikania ikakuwa it was third term. So I joined high school third term. But because singeweza, you see when umejoin high school on that term, uja catch up, ujasoma anything. So come the following year I nikarudia, unaona?
Yeah.
So nikarudia nikafanya form 1 up to form 4. By that time my mom wasn't working, my brother alikuwa shule. Ndo nika decide kuna auntie yangu ako Saudia.
Kidogo. Director, shika mtoto kidogo. Pia tu kamoja hapo katushikie mtoto kabla.
Okay, kuna auntie yangu pia alikuwa ameenda Saudia. Alikuwa ameenda before me nikiwa high school. So yeye ndio alini connect and then that's how nilienda nikajipata Saudi Arabia. That one was in 2014.
So 2014.
Yes, I was 24.
Na ulikuwa how old? Okay.
Yeah. In 2014. So nikaenda huko, nikaenda kwa familia ya a German lady and Msaudi. The man was a Saudi. So nikakaa hapo. It was they were it was yani it was family ya an old couple. So shida, and then the lady, she was very harsh, unaona mashida hapo.
Ukisema alikuwa harsh unamaanisha nini?
Unateseka, unaona? I mean wale yani kukufanyisha kazi mingi, yani matusi, alafu yani ukifanya kitu haoni kama unafanya kitu, unaona? And then so sometimes hata food wasn't a problem in that house, food ilikuwa in plenty, but ni ile anakuwekea food, anakupea chakula mingi and then anakuambia chukua ukule kwa sababu kwenu huwa mkuli kama hizi, you see? Yani matusi, unaona?
Wow.
Struggles mingi. And then bwanake alikuwa diabetic, so he was analala usiku, analala mchana, anaamka usiku. Singeenda nimcomplainie, but he was a bit better than the madam, unaona? So singeshinda nikimcomplainia, unaona? Sasa after nilikaa hapo 10 months, but one day nikamwambia nimechoka, nimestaki I want to, nataka nibadilishie nyumba. And then akasema by that time huwezi ukabadilishiwa nyumba when umefika, when you are past 3 months, kwa sababu ukienda unakanga 3 months. 3 months hii it's like probation, huwa wanaita probation. So mnajaribiana kama tutaezana. So within these 3 months ukiwa my boss uone kama hujapendezwa na kazi yangu, you just take me back to the office. Ama mimi nikiona like uko harsh ama vitu kama hizo, ninasema sitaki kukaa kwa hiyo nyumba and then nina change. So hizo 3 months akinipeleka ofisi atabadilishiwa msichana. But ikiwa imepita the 3 months haezi hatataka kunirudisha because hatapewa msichana mwingine. That is what happens. So nikakaa pale, nikakuwa sasa niko fed up, I want to change the house. Wakakatanga kunibadilishia and that's how nikaamua kukimbia. But when I was running away, sikuwa nakimbia nifanye kazi nje. I wanted to run nirudi nyumbani, unaona? But when ile siku nilikimbia, it was on 1st June. 1st June it is Madaraka Day. So when I went to the embassy, it was closed, unaona? And then that's how nili opt sasa nikimbie nikuwe mkimbizi.
Okay. So hebu nikuulize, mnakimbianga aje? Unatoka tu kwa nyumba unajifanya umeenda pahali ama?
Unatokanga tu kwa nyumba. You just pretend kama unaenda kutupa, mostly watu huenda unajifanya umeenda kutupa Takataka.
Takataka.
Ukitoka ndo hivyo unakuwa sasa umepanga na mtu mwenye anaweza akakuja kukupick. Mmeshapangana, so wewe ukishatoka nje utatoka uende labda upande gari and then that's how you go.
Okay.
Yes.
Na mnalipanga wasee wa kuwatorosha pesa ngapi?
It depends unatoka wapi, because kuna mtu atatoka mbali, like a distance of maybe kutoka Mombasa hadi Nairobi. So when it's a distance kama hiyo, you will pay a bit more money, like maybe hata 3000 ya huko.
Oh, ya huko.
Yes, which is around over No, over 70.
Almost 60K. Over 70K.
Yes.
Na we ulilipa how much?
When I ran, sikulipa. I didn't pay anything kwa sababu mimi nilipokimbia nilikuwa tumeenda kutembea kwa msichana wa my madam. Kwa sababu ile ya kucomplain wanibadilishie nyumba hawakuwa wanataka because unaona nilikuwa nimekaa 10 months, so hawataki kunibadilisha. So walikuwa wanaona like I can run. So they used to lock me in the house. Unaona, wananifungia juu 'cause wasichana wa kazi huwa mnalala juu. Unaona nyumba za ghorofa, but mnalala juu. So they used to lock me up in a way hata siwezi nikateremka. Unaona, ndo ni decide sasa kukimbia. Huyu the lady, the daughter to my madam, alikuwa anataka kunichoma na maji just because ninasema wanibadilishe nyumba, and that's when niliona siwezi nikakaa na ile kitu ilikuwa hata siwezi kuongea, wananinyima hata simu, wanachukua simu yangu, siwezi hata. I had stayed for one month bila kuongea na my family back home, and that's when venye niliona sasa anataka kunichoma, ndio sasa nilitoka nikakimbia. Nilitoka hata venye nilikuwa nimevaa no, uniform, 'cause ukienda unapewa uniform. So nilitoka tu hivyo venye nilikuwa nimevaa, nikachukua abaya, so unajua unavaa abaya hapo. Nikachukua abaya nikaeka kwa karatasi ndio nijifanye naenda kutupa zibala. When I was going down, nikakuwa the daughter anapanda juu, like anakuja upstairs na mi nashuka. By that time sasa niko na karatasi ya zibala and I had put my Karatasi, sorry, it's zibala, like takataka, it's in Arabic.
Karatasi ya? Oh, okay. Oh, but umeweka abaya hapo ndani.
Yes, nimeweka abaya hapo ndio I just niende tu, nikitoka nitoke.
Okay.
So tukakutana venye I heard she's coming, 'cause alikuwa mkubwa, so she's making kelele, unaona.
Hizo moves.
So mi I went back, nikarudi, nikatoa abaya, nikairudisha, and then nikateremka na karatasi yangu ilikuwa tuna takataka. So when I went down tukakutana, and then akaniuliza, akanisimamisha, akaniuliza, because ni kama walikuwa wana suspect I might run, unaona, kwa sababu walikuwa wanitreat vizuri, unaona. So tukakutana, and when we met akaniambia, "Ni nini hiyo iko kwa karatasi?" You see. So nikamuonyesha, nikamwambia ni takataka. Akaniambia, "Leta nione." So I gave her the bag. Unaona?
Oh, kai.
Yes, when I gave her the bag, akaangalia, akaona it only has takataka.
Takataka. So kaa abaya ingekuwa hapo ni hivyo.
So yes, it would have been a problem.
Yes.
So hivyo ndo aya akapanda juu, nikateremka. So sikutaka tena.
Ulikuwa unashtuka?
Yes, so much, unaona. And then nikaambia Mungu asante kwa sababu kitu iliniambia tu nirudishe hiyo abaya, unaona, because ingekuwa yani another case, kwa sababu unaona like jana ndio alikuwa anataka kunichoma na maji, na ameweka maji mpaka kwa the kettle.
Ya abaya.
The mother, sasa madamu wangu ndo aliishikia juu, unaona, amechukua mpaka anataka kunimwagia just because ninaambia mamake na babake wanibadilishe nini?
Nyumba.
Nyumba. Mi nikateremka, and then I went down, and then nikaenda nikaingia jikoni, nikachukua a big bag bin ilikuwa na takataka kubwa. So nikachukua nikaziweka hapo nje, nikatoka nikaenda nje, and then nikaacha boss wangu alikuwa ameketi hapo na mtoto wake, 'cause by that time tulikuwa tumekuja kutembea huku kwa msichana. Hivyo ndo nilitoka, nikaenda nikaacha zibala hapo nje, and then that's when nikakimbia na nikakimbia. Nikaenda nikapanda taxi, nikasimamisha taxi. Sasa hiyo sina, niko na slippers na nimevaa uniform, na huko hufai kutembea na bila Yes, hufai kutembea bila abaya.
Uniform. Uniform.
Mi nikaenda na nikakimbia. So I told the guy nipeleke kwa polisi, kwa sababu mimi sikuwa nataka kukimbia, because unaambiwangwa, watu huwa wanakwambia ukiwa contract mostly huwa unaambiwa, "Oh, ukikimbia utaenda kufanya umalaya," unaona. So I had that fear, but si, it's not, si haiko hivyo, unaona. Nilikuwa na hiyo fear. So mi ndani yangu nilikuwa nataka niende nyumbani, nirudishwe nyumbani. When I went to police, that guy took me to the police station. Those people hawaniongeleshi because kwanza huna abaya, unajua wana respect sana mtu mwenye umejifunga kichwa plus umejicover. So they were not talking to me. I tried talking, nina approach huyo askari, anani hataki kuniongelesha. So nikakaa hapo sasa, nikajiuliza nitafanya nini. By that time hata sikumbuki, sina simu yangu haina neti, haina credit, but nilikuwa niko na pesa 500. So nikatoka hapo, nikaona sasa nikikaa hapa, the first place wale wakirealize nimekimbia, the first place watakuja ni polisi, Kwa sababu it was near.
Kwa hii police station. Na polisi washakuonyesha hawakutaki.
Yes, na wanionyesha hawanitaki. So mi nikatoka, nikaenda, I went nikachukua, nikasimamisha tu taxi ingine, nikamwambia nipeleke mahali kuna duka. Akaenda akanipeleka mahali kulikuwa kuko na duka. Hapo nikaenda nikanunua credit. I bought a SIM card, kwa sababu nikanunua SIM card nikaweka kwa simu. So nikaanza kuongea at least na watu wenye ninajua. Nikaambia wale watu close to me, unajua sasa walikuwa pia wamekaa hawajaniona online na wanasikia na wajui niko wapi.
Na wajakusikia.
So nikaingia kwa duka, nikabuy credit and I started talking to them. Nikamwambia mimi nimekimbia na sijui mpaka nini, sijui mpaka nitaenda wapi. And before nilikuwa nina marafiki walikuwa wakiniambia nikimbie, but sikuwa yani nataka, but nikiwa hapa ilikuwa hata sikumbuki, unaona, niko confused, hata si wakumbuki. So when those guys wakaanza kuniconnectia mtu mwenye kwenye naweza enda kwake. Haya, but nikiwa hapo nika decide, sikuwa decided kabisa kukimbia, so I took another taxi, nikamwambia nipeleke embassy, nipeleke Kenyan embassy. Sikumbuki, it was 1st June. When we went to embassy imefungwa, and then hapo hapo wameandika ni holiday, we are going to resume after the holidays. So I told that guy, kwa sababu sasa hapa kumefungwa, You just take me back to pale kwenye ulinitoa, pale kwa duka. So sasa hiyo sina hata anything, sina, niko tu hivyo venye niko. I went back to the shop, nikakaa tu hapo, saa sijui nifanye nini. So ndio I decide, nikaanza nikaingia WhatsApp and nikaingia kwa group fulani nilikuwa, and those guys ndio wakaniconnectia to another lady. So wake akanihost hapo kwake na ndo akanitafuta job, and that's how sasa nikakuwa sasa nimekimbia.
Okay, so hawakukufuatilia?
No, hawakunifuatilia hata. So but ukikimbia huo unaenda unatupa line yako. So when I went nikatupa line and then that's how I started another life ya sasa nje.
Okay, huku nje kuko aje?
So,
Na hizi job mnafanya aje job bila makaratasi?
Huwa unajua kuna watu pia they are not rich huko, so they cannot afford kuleta mtu yes, you see.
Na visa na hizo document.
Yes, hawawezi. So huwa wanatafuta watu wenye watawaletea wasichana, anamlipa kitu kidogo, then we unaenda unamfanyia kazi. Unafanya hata kama ni one month, 2 month, depending venye mtawezana na yeye. So kama ni one month msiwezane, you get out and you get another job. Yes, that's how nje una survive. But pia nje you have to, unalipa rent. You have, when you are sick, unajiketia everything. Food, it's upon you, kila kitu. So nje ni wewe unajishughulikia we mwenyewe.
But kuna Wakenya wengine huko nje, so mnaweka na moral.
Yes, kuna Wakenya. Yes, mnaweka na moral 'cause hata mimi venye nilienda huko kulikuwa tuna wasichana wengi. Unaona mtu anakwambia nimepitia hivi na hivi na hivi, wewe kuja usiogope, tutafanya nini? Tutafanya kazi. Yes.
So ulikaa hii life ya kukimbia ukifanyia watu kazi bila papers for how long?
Pale niliingia Saudi 2014 August 20th na nilikimbia 2015 June 1st. It is 10 months ndio nilikuwa nimekaa kwa contract. After contract sasa nimekaa kutoka 2015 up to nimeshikwa 2021.
Okay, so tuseme ni hapo 6 to 7 years.
Yes, 6 to 7 years.
Na ukamanage life.
Yes, na nikamanage.
Mtoto?
Sasa mtoto, okay, ukiwa nje what happens is kuna, kwa sababu unaona you have to live, you have to survive. Kuna nyumba, kuna hawa the men who work there, unaona. So these guys hawa ndio kuja, they come through for the runaways au wenye wamekimbia, kwa sababu to get a house you have to, lazima ukuwe uko na document. Huwezi kuwa na nyumba kama una document. So now what happens, hawa the men wenye wanafanya like drivers, wenye wanafanya drivers kwa nyumba, all those jobs, si wako na makaratasi?
Yes.
Hao wanaenda wanachukua nyumba. Wakichukua nyumba iko kwa jina yao, they come and rent to us.
Oh, Anakurentia.
Unaona? Ananirentia. So mi nitakuwa nampea pesa, ye anaenda analipa.
But nyumba iko under yeye.
Nyumba iko na under yeye, yes. So that's when hapo ndio nilimeet my baby daddy. Yeah, mpaka tukapata mtoto. Yes, that is 20, that is 2021 ndio nimejifungua.
Life ilikuwa aje? 20 Ndio umejifungua 2021.
Yes. Yes.
Ni mtu wa aina gani na bado mko pamoja?
No, tumekosana before I ni travel, tumekuja tukakosana kidogo. Yeah, but we just talk kwa sababu ya mtoto. Yeah.
Hebu nikuulize, Saudi unazalia wapi? Hospitali gani inakuchukua bila makaratasi?
Yeah, life is hard, Lynn. Life is very hard.
Talk to me.
Kwanza mambo ya kujifungua, mimi hata siwezi nika advise mtu ajifungue akiwa Saudi. It is very hard kwa sababu you have to, ni pesa. Kumbuka una makaratasi, so everything is money. Hospital, ndio maana watu wengine, kuna watu pia wanakufa wakijifungua, you see, because maybe huna pesa, you una end up kujifungua kwa nyumba. So some people, they just die, unakufa. Yes.
Wewe ulizalia wapi?
Mimi nilijifungua kwa nyumba.
Oh, Kai.
Yes. Yeah.
Was it?
Ilikuwa tu ngumu. Because hata venye nilijifungua my baby was almost, yani alikuwa alizaliwa tu, yani ilifanya hata ni kama wakurudishwa, alirudishwa, unaona, he was almost, my baby mpaka hakulia. I stayed like 6 days hata kabla nisikie mtoto wangu akilia. He never cried. He was, yani alijaribu ile kurudishwa, unaona, kufanyiwa vitu.
Hebu ni kurudishwa unamaanisha?
I mean, he was almost dying.
Oh.
Yes, unaona, he was, my baby akizaliwa alikuwa grey.
Oh.
Yes, it was very bad. It was, yani, it was hard.
So nikajifungua, and then after kujifungua, I was the next day, because mtoto sasa ni mgonjwa, the same day I went to the hospital kwa sababu mtoto hayuko sawa, hana oxygen, naona, kwa sababu akizaliwa alikuwa amejifunga na ile cord, so it is ni tricky pia kujifungua Yeah, pia kwa nyumba it was so hard.
Ukiwa huko. So it was hard. So sahii uko na mtoto, unalea tu katoto bado ukiwa kwa ile nyumba.
Yes, Yes, Yeah.
At what point unashikwa, siku yako ya mwisho Saudi inafika?
Yes, siku yangu ya mwisho yani kukuwa mkimbizi. Nilikuwa nimeosha mtoto, tumetulia tu, nikasema acha nimweke kwa kitanda nione kama atalala. So tukiwa tu hapo, nilikuwa tu hata nimevaa tu just kadress tu ka free, and then nikasikia kuna gongwa, and then unajua sasa kulikuwa kuna like now kuna wanashikana sana sana, a lot of people wameshikwa, watu wengi. So mi nikajua tu ni polisi, and then nikaamka, nikavaa abaya, and then mimi mwenyewe nikaenda nikafungua. So kwa sababu ya zile kuknock mpaka mtoto alikuwa amelala akaamka.
Akaamka.
So kwenda nikafungua, nikapata ni polisi, like seven police wakaingia, wakaniuliza, "Iko wapi iqama? Iqama, it's the ID." Nikawambia sina. Akaniuliza, "We ni Mkenya?" Nikawambia yes. Akaniambia, "Yalla yalla," that is like faster, Faster, yeah.
Toka, toka.
No, so I had to kama akaniambia, "Chukua mtoto toka." So I used to, nilikuwa niko na nguo za mtoto, I used to nilikuwa nimeziweka tu kwa bag. So that's the suitcase yenye nilichukua, nikatoka tu nayo hivyo.
Okay. Na your hubby saa hiyo, the baby daddy, hayuko karibu?
No, he's, yeah, ako job. Na ilikuwa by that time tulikuwa tumekosana, but we just talk normally, but alikuwa ako kazini by that time. But I called venye sasa tulishikwa, I called him juu ya vitu at least zenye ziko kwa nyumba akuja ashughulikie.
Sahii mnashikwa, mnapelekwa wapi?
Sasa unashikwa, unapelekwa Tarhil. Wanaita Tarhil, it's deportation camp. That is, hiyo ndio inakwanga final. Yeah, huko ndio kunakwanga, Yes, huko ndio final.
Ndio final.
Mnaenda mnafungiwa huko, you just stay in a room, you are congested in, well, people are getting sick, kuna watoto wengi, mnalala chini, hamna blanketi za kujifunika, hamna, mnapewa diapers. We used to be given 15 diapers for one week. Lini watoto wanaharisha, sijui ni outbreak ama ni nini, watoto wanaharisha. Some people, kwa sababu ya ile mtu huna diapers, so walikuwa wana mtu anafunga mtoto wake nguo and a bag, like a paper bag, unaona hivyo sasa ndo mnafunga watoto. It is so hard life ya Tarhil. It is something I can never, ni ngumu.
Na saa hiyo katoi kako how old?
My baby was like, Tukiingia alikuwa 7, alikuwa 8 months.
Mkiingia? 8 months.
Yes.
Kai, so ulisurvive aje?
Nisurvive tu kwa sababu ya Mungu, unajipea tu nguvu kwa sababu kuna, unaona mko wengi, but venye tulishikwa, the next day my baby was sick, and then the other day mi hata sikuwa naweza kuongea, I was sick. Watu, mtu unakuja unakuwa mgonjwa, it is nini kubaya, mnalala kwa floor, hamna mnatandika blanketi huko tu ndio mnalala na watoto.
Na chakula?
Chakula mnapewa, but hiyo tu ndo mnapea pia watoto, unaona. Saa ingine mtapewa mayai, unapewa mkate, like bread, it is round, na mayai moja. Sasa you are supposed to even feed the baby. Saa ingine mnaletewa kanyama kamoja na uko na mtoto mdogo. So yani life ni ngumu, alafu sasa mnakalishwa hapo, embassy inawakalisha huko, mnakaa huko, watoto tu wanaendelea kuteseka.
Na embassy inajua mko huko?
Yes, embassy knows, kwa sababu ukienda, mnaenda mnachukuliwa fingerprints, ukishikwa mnaenda mnachukuliwa fingerprints. Mkichukuliwa fingerprints, the next day mnapigwa picha, passport photo. Mkishapigwa passport photo, embassy it's supposed inakuja ichukue hizo makaratasi, inaenda ina finalize documents zenu za kwenda nyumbani.
Za kudeportiwa.
Yes, za kudeportiwa, naita emergency exit. But sasa hao wakikuja wakuji wana, yani wana drag, unaona, wana drag nyinyi wajui tu mnateseka, na wakikuja huko si eti wataingia ndani waone situation yenyu venye iko, Wako tu huko kwa nje tasi zenu.
Wako tuko kwa maofisi.
So they don't, sasa ile kukaa Wanakaa mpaka 3, 2 weeks, no, okay, watakuja wachukue makaratasi, then when they go wanakaa bila kureturn the papers. Na they are supposed to wawaletee zile makaratasi ndio hawa polisi wachukue waende wakafanya nini, wakaprocess the ticket. You see. Now our embassy wanakaa, watu wanateseka, watu lini wanakufa.
Na kuna Wakenya wengi?
Yes, there's a lot of Kenya. Like when I was there, we were over, tulikuwa like 40 kids. Venye nili, hao ni watoto. Na watu kulikuwa over 200.
200.
Yes.
Na wenye wako na watoto?
Wenye wako watoto wana Yes, watoto 40.
Watoto 40.
Na hao watu wengine ni over 200. Saa ingine kama uko mgonjwa hawakubali uende hosi na it's just there. Wakikubalisha ukichaguliwa kwenda hosi, because mna struggle mpaka kwenda hospitali lini, mnafungwa pingu miguu.
Na mtoto anabaki Na pingu.
Unambeba tu hivyo. Yeah.
Umefungwa pingu?
Yes, umefungwa pingu miguu.
Na unabeba mtoto.
Na unabeba mtoto.
So mnaenda
Na unatoka kama hapa like maybe 20 or 20 meters, hapo ndo unaenda hosi.
Oh, Kari. Wow. Nini ilikuwa ina kukeep strong ukiwa huko?
Hivyo tu. Tulikuwa tunaenda church.
Oh, yeah. Kuna church?
Yeah, huko. You just si church, ni nyinyi wenyewe mnajikusanya.
Oh.
So mna make kama ni church. So tulikuwa tunaombeana nini, tunatiana nguvu, tunaombea wa embassy at least watuharakishie makaratasi juu ya watoto, watu wanakufa. Watu wanakufa.
Kuna mtu alikufa mkiona?
Yes, No, hakukufa tukiona, but she was very sick.
A Kenyan?
Yes, a Kenyan. Huyu msichana alikuwa mgonjwa, tulikuwa tunakaa tunalala same line. Kama mi niko hapa and then we are separated, kuna wasichana kama watatu and then yeye alikuwa hapo. Alikuwa na asthma. So alikuwa yani anapumua, you see, anapumua unaona the back it's moving. She was very sick, kukohoa, haezi kulala. Akaambia embassy wamtengeneze karatasi at least aende akatengenezwe nyumbani. Unaona? That guy wa embassy alikuja akamuuliza, "Unataka nikubebe kwa mgongo ama unataka nifanyie nini?"
What? What?
Yeah. So watu wanajaribu kumwongelelea, see, you just take this girl hosi, hawataki kumpeleka. Unaona, mpaka wakimpeleka bado wanamfunga pingu na ni mtu mgonjwa. Si hata in that place it's surrounded, wall zimefika huko juu, you cannot even run. Unaona, the time wenyewe walikuja kumpeleka hospital, she died the next day.
Wow.
Yeah.
Unaweza kumbuka jina yake?
Anaitwa Recho.
Recho.
Yes, Recho Waithera.
Recho Waithera. Oh, yeah.
But she died. Yeah, alikuwa na watoto wanne. Ilikuwa mbaya. Hata kuna watu, unajua kuna watu tu wanakuja, maybe mtu ako na ball, anataka kwenda nyumbani. So akikuja wanakukalisha, unakalishwa hapo. Watu wengine wanajifungua hapo, mnajifungua chini kwa makaratasi. One girl alijifungulia hapo chini kwa floor, na unajifungua na unakaa tu hapo, hakuna mahali utapelekwa. Unakaa tu hapo just waiting for process yako ya kwenda nyumbani. So I don't know, sijui kwa nini wanapunishingi watu hiyo.
So it's a punishment.
Yes, it's a punishment.
Si kitu ati ni kitu hawezi handle.
No, they can handle it.
It's a punishment.
The embassy can handle. Juu sisi ndio hata tukuje. We had stayed there, kulikuwa watu hawajasafiri for 3 weeks. Na saa zingine normally huwa watu mnasafirishwa after like 2 weeks. So sisi ilikuwa hatujasafirishwa na tuko pale, watoto ni wagonjwa, you see. So tulienda on strike. We went on hunger strike. Tukasema leo hakuna kukula mpaka watu watusafirishe, na wakatutia makarao they combined, wakakuja sasa kutuuliza ni nini. Tukasema tunataka kusafirishwa, wakatuambia sio sisi, it is your embassy yenye inakataa na kuleta nini makaratasi. Unaona, ndio haijaleta makaratasi. This man akatuuliza, Mimi nawaeka hapa ndio mnifanyie nini? Nyinyi si eti ni wake wangu ndio ikuwe eti nitawaeka hapa, you see. Wakasema watatuitia embassy. So the next day our embassy came, one person came. Venye alivyokuja akatuuliza, "What is the problem?" Tukamwambia, "Tumekaa hapa, like I stayed there for 2 months and 2 weeks. Kuna mtu ako hapo, there is someone I left there, Lynn, na mpaka leo she's still there na ako na mtoto." So we said we don't want, hatutaki kukaa, tunataka kwenda nyumbani. All you have to do ni kuleta nini, makaratasi zetu za ndo tufanyiwe ile ticket, kwa sababu tumeambiwa nyinyi ndio mko na mmedrag hizo makaratasi. We just want our papers. Akatuambia, "Oh, we are going to process." Akasema, "Tumeleta nini, tumeleta hizo makaratasi ziko huku." But it wasn't, hawakuwa wameleta. Venye sasa askari tena walikuja, tukawambia tuliambiwa makaratasi zetu ziko huku. Unaona? Ule askari anaitwa Sultan. Akatuambia, huyo mwenye aliwaambia makaratasi zenu ziko huku, muulizeni amezieka wapi ndio niende nizichukue. Amezieka chini ya kitanda ama amezieka wapi ndio nichukue hizo karatasi nifanye nini, ni process hizo makaratasi. So by that time hatukuwa sasa tukuwa na kitu ingine ya kufanya, so tukakaa, ndio after like one week ndio sasa walianza walitutolea makaratasi na hapo ndio tulisafiri almost watoto wote.
Oye. Oye, ulifeel aje kujua mnasafiri?
Yeah. I was so happy na sasa nikakuwa like 3 days ndio tusafiri, kwa sababu huwa mnaitiwa makaratasi on Sunday, mnasafiri, mnasoma majina on Sunday, mnaenda corona test on Monday, no, injection on Monday, alafu mnasafiri on Wednesday. So tukiwa siku ya corona on Monday, nika develop an infection ya mguu yenye sijui hata ilitoka wapi. I couldn't, sikuwa naweza hata kukanyanga chini. I couldn't walk. Mtoto hata singeweza kumchukua nimpeleke hata nikamuoshe ama kitu kama hiyo. So ilikuwa tu yani sijui, but nilishukuru Mungu at least nilipata mtu wa kunisaidia at least nibebe mtoto mpaka home, Mpaka yani airport Yeah.
Mpaka nini? Oye. Airport. Okay. Now another tragedy.
Yeah.
Your mom ako in the same deportation center yenye ulikuwa.
Yes. Yes, my mom is yeah, she's in the same place.
Mama aliend aje uko Saudi?
So my mom, 2019, that's when she came. At least ndio tusaidiane because sisi our background, we come from a humble background. At least akuje tuweze kusaidiana tuone venye itakuwa. So akakuja and then she went through the same ordeal, mateso, unaona, kwa sababu Waarabu hakuna Mwarabu complete. Utapata mwingine anakupea chakula hakulipi, mwingine anakulipa vizuri, Hakupei chakula.
Hakupei chakula.
Mwingine anakupea chakula anakulipa, lakini kazi zenye unafanya lini Utajua.
Utajua.
So yeye pia alipitia hizo vitu. Sasa yeye kwake kwanza ilikuwa ni chakula ilikuwa hakuna. And that's how akamwona yeye akakimbia, 'Cause hata mi nilikuwa tu nimesurvive all those years. So akakuja nje 2019 ndo alipia akakimbia 2019. So tukakuwa yeye alikuwa anaishi a different place na mimi a different place, but we used to see each other kwa sababu Yes, kwa sababu hata venye I got my baby, yeye ndio alikuwa na ananihiuhiria.
Mlikuwa mnaonana. Amekuja.
Yeah, I think sometimes wanaona ni kama alikuwa tu ametumwa na Mungu. Yeah, and then sasa venye mi nimekuja January na yeye ameshikwa this month.
So yeye ameshikwa April.
Yes. April.
They found her.
She was going to the shop. Then going to the shop ndo akashikwa. Yeah, she was going to the shop. Actually, kuna msichana alikuwa amekuja kwake, alikuwa pia amekimbia huyo msichana. Kwa sababu watu wanakimbia because, lakini Lynn, ukimbii kwa sababu ya kutaka. It is what you are going through. Na watu hawaelewi, watu waona kama we unataka pesa mingi, unaona, na si hivyo, ni because it's better ukuwe uko nje, watu wenu wakuwa wanasikia uko nje but you are okay than uko ndani, maybe they don't know, you don't communicate, hamuongei, ama ukae uko ndani uwawe, unaona. So sometimes it's better ukiwa huko nje. So ndio this girl akakimbia and then she came kukaa na yeye. So my mom was going to get her kwa sababu unaona ukiwa kule ndani umetoka umechoka, so she let her at least apumzike, ndio alafu the next day aende kazini. So akaenda kumchukulia SIM card, unaona.
Akashikwa.
Akashikwa.
So ako kwa hiyo refugee camp.
She's in the same deportation camp, Yes.
Oh, deportation camp. Deportation camp.
Deportation.
Guy, so mmeongea?
Yes, tunaongea.
Amekaa huko nao for how long?
Amekaa saizi ako na 3 weeks.
Na papers zake?
Bado.
Anasema nini?
Anasema walikuja wakachukuliwa makaratasi Kama kawaida, wakati walifika, ukifika fingerprints, the next day passport, and then the embassy comes, takes the papers, goes to process the exit visa.
kama kawaida.
After exit visa wanarudisha, inachukuliwa, inatoa ticket. So wako hapo kwa embassy haijarudisha makaratasi, the same thing.
Na sahii mtoto wako nilikuwa nimekashika hapa mbeleni, nimesikia venye kanapumua. Ni nini mbaya?
It is niliambiwa ni kufungana tu kifua, wakuniambia ni nini, but alidevelop huko because unaona mnalala kwa floor, Lynn, watoto wadogo, watoto wa 2 weeks, watoto wa one miezi, mnalala tu chini. Kuna watoto pia wakubwa, mnalala tu huko chini, kujifunika ni problem watu, and then watu kukosana, unaona, so people are always fighting there, unaona, kwa sababu Yeah, frustrations, unaona, so it's very stressful aki kabisa.
'Cause ya frustrations.
It's something I can never wish.
Wish.
Ni venye tu it is one of the njia zenye ziko za kurudi nyumbani, unaona, but it's something you can never even wish on your
mtu aende huko.
So my baby ako na hiyo shida ya kupumua, plus venye tulienda hapo juu ya, unaona, kuko congested, you cannot, the baby can't even kutembea Unaona, so aka
Move around. Amedelay, amedelay development.
yes, because, Yeah, because when I went to the hospital and
Nimeona.